Kuelekea katika hamasa za michuano ya ufunguzi wa CHAN tarehe 2 mwezi wa 8 2025 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso. Mbele yangu ninaye Foby, tunakwenda kuiangazia mambo mbalimbali hususan kabisa hizi hamasa kuelekea katika michuano hiyo. Foby, uko poa?
Ya Mungu mwema sana.
Zima lakini kitambo sana.
Kiukweli. Kweli.
Bwana, tunaelekea kwenye hamasa na ni hamasa ya mchezo wa ufunguzi wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya klabu ya soka ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Pengine labda tutarajie kitu cha namna gani haswa kwenye ufunguzi huu wa michuano ya CHAN?
Of course naona wewe mwenyewe unaona namna serikali ambavyo imejipanga. Watu wamejipanga vizuri. Naamini kitakuwa kitu kikubwa sana siku ya ufunguzi. Umenielewa? Sisi kama watu wa hamasa tumejipanga, nyewe mnaelewa namna ambavyo mimi naipenda hii nchi. Nimeanza kuimbia nyimbo za taifa kipindi ambacho hata sijui kama tutakuja kufanya vizuri, lakini nilikuwa naona kwamba Watanzania hatuipendi nchi yetu, hatuipendi timu ya tuzipendi timu zetu za taifa. Ndio maana nikaamua kuanza kuimba nyimbo za timu ya taifa kipindi ambacho yani tulikuwa hatufanyi vizuri kabisa. Na sasa hivi unaona mpaka tunapata mashindano ya CHAN kuhosti, si kitu kidogo. Nchi ni nyingi sana Afrika, lakini sisi tumepata nafasi. So serikali imejipanga na naamini na sisi tumejipanga vizuri kama watu watoa burudani, na nawaomba Watanzania kiukweli tupendane na tuje kusupport timu yetu ya taifa. Hicho ndio kitu ambacho naweza kuambia.
Mimi nataka kumfahamu Foby yule ambaye alianza kutunga nyimbo zake za timu ya taifa ya Tanzania. Kitu gani haswa ambacho kilikufikirisha mpaka ukaamua kuanza kutunga nyimbo za taifa ya Tanzania, japo haukujua kama baadaye huenda zikawa zina hit kwa namna hivi ambavyo vinafanyika?
Kuna kipindi unajua mimi napenda sana soka na ndio maana na slogan yangu inasema I live music through football and I live football through music. Umenielewa? Naishi muziki kupitia mpira na naishi mpira kupitia muziki. So kuna kitu nilikuwa naona tunakosa kwenye nchi yetu cha hamasa. Hatuna wimbo. Watu mashabiki wanapenda tu Simba na Yanga, wapendi timu yao, na ndio maana nikaamua kutengeneza wimbo wa kizalendo kabisa. Umenielewa? Yaani wimbo wa kizalendo kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania, kwa ajili ya timu yetu. So ni wimbo ambao shabiki anaweza kuimba, ni wimbo ambao mchezaji anaweza kuimba. Kwa hiyo ni mawazo ambayo mimi nilikuwa nayo kwamba acha nihamasishe watu wapende timu yao ya taifa. Na unaona sasa hivi watu angalau wanapenda timu yao ya taifa. Sio angalau, yani wanapenda timu yao ya taifa. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa navihitaji na nilitamani na vimetokea.
Kwa mara ya kwanza mwitikio ulikuwaje Foby?
Mwitikio ulikuwa mbaya. Mwitikio ulikuwa mbaya sana kiukweli. Watu walinitukana sana. Watu walinitukana sana. Watu walikuwa wananitukana, wananiambia kwa nini unaimba nyimbo za nini za timu ya taifa? Imba nyimbo zako za kawaida ambazo sisi tunazipenda, umeelewa? Acha kuimba nyimbo za timu ya taifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa nasema da say sawa, haina noma. Kuna kipindi nilitamani nifute nyimbo kwenye YouTube, umeona? Nilitamani nifute kwenye YouTube, lakini nikasema acha niache mpaka hapo ambapo tutafanya vizuri. Kwa hiyo hivyo yani.
Mimi nataka kufahamu siku ya kwanza kabisa wakati nyimbo yako ilipoanza kutumika na miongoni mwa watu kuhusiana na swala zima la hamasa za kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, ulikuwa unakijisikiaje na mapokeo yalikuwaje kwa upande wako?
Of course nilikuwa najisikia vizuri sana. Yaani unajua ukifanya kitu afu baadaye kinatokea, kuna matokeo yanatokea, lazima ujisikie vizuri. Of course nilijisikia vizuri na mpaka leo naendelea kujisikia vizuri kwa sababu ukiangalia is one of the best song kwenye mambo ya soka, na ni wimbo ambao unatumika kila siku kwenye peji za TFF, kwenye peji za Taifa Stars, umenielewa? Watu wengi sana wanatumia huu wimbo na mwenyewe unaona namna ambavyo unaenda. Umeelewa? Ni wimbo ambao utaishi milele, kwa hiyo najisikia vizuri sana, to be honest.
Foby, pengine labda kuna surprise yoyote ambayo umekuja nayo kwenye michuano ya CHAN? Labda huko studio, pengine labda una rekodi kuna baadhi ya nyimbo hivi, tutarajie surprise ya namna hiyo, maana tushakuzoea huwa unakujaga kwa style tofauti.
Hii ni fursa. Hii ni fursa na asikudanganye mtu. Mimi na kichwa changu kinafanya kazi vizuri sana. Sitaki kusema sana. Subirieni tu surprise. Yeah, subirieni tu surprise. Sitaki kusema sana.
Foby, mimi naamini wewe tayari ulishacheza mpira na mpira unaujua vizuri sana.
Kwenye nafasi kama hizi na matukio kama haya, pengine labda unaona ndio fursa na nafasi kwa vijana kuanza kuonesha kile walichokuwa nacho ambao wameitwa kwenye timu yao ya taifa ya Tanzania, na warau kupeperusha hii bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwenye michuano hii.
Of course ni fursa kwa kila Mtanzania kwenye haya mashindano ya CHAN. Wafanyabiashara, wasanii, yani kila mtu ni fursa kwake. Kila mtu anatakiwa afanye kitu kwa ajili ya nchi yake, umeelewa? Kwa hiyo ni fursa moja kubwa sana ambayo kila mtu anatakiwa aipiganie, umeelewa? Kila mtu mwenye biashara, mwenye si kitu gani, mwenye nini, mwenye nini, kila mtu anatakiwa kufanya kitu kwenye hii CHAN. Ni fursa kubwa sana mashindano kufanyika kwenye nyumbani kwako. So mtu yeyote anaweza kubuni kitu na kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya nchi yake, umeelewa? Sisi umeona hii bendera kuanzia wachezaji wote wanaocheza sasa hivi ndio watu ambao wanatakiwa wapambane, kwa sababu all over Africa maagenti wote wanaangalia kwenye CHAN, mashindano ya ndani, kwa sababu mashindano wale wachezaji wanaocheza nje tayari wako professional, umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wa ndani ndio wanatakiwa kuonesha uwezo sasa hivi ili waweze kuchukuliwa kwenye timu mbalimbali za nje, umeelewa? Kwa hiyo iko hivyo yani.
Unawaonaje Burkina Faso watakapotua katika ardhi ya Tanzania?
Tunawachapa, hatunaga masiara sisi. Sio wepesi, lakini si hapa ni nyumbani kwetu. Tunawachapa. Hapa si nyumbani.
Huwa kuna ile kauli ya kwamba mcheza kwao hutunzwa. Pengine tutarajie timu ya taifa ya Tanzania kwenye ufunguzi kuna kitu chochote watakachoenda kutupatia.
Of course kuna ndio maana nimekuambia kwanza hapa ni nyumbani, inabidi ujue hivyo, lakini pia timu yetu ina quality ya hali ya juu. Kwa hiyo hatuwezi kukubali tu kupoteza, alafu mashindano yanafanyika kwetu, alafu ndo mfunguzi. Yaani sisi tunafunguaje kwenye ufunguzi kwa mfano? So ni soka linadunda kweli, lakini naamini there is something inaenda kutokea, kwa sababu naamini watu yani watakuwa wanafanya kitu, yani lazima kuna kitu kitakuwepo, yani umeelewa? Lazima kuna kitu kitakuwepo.
Mnawaambiaje wale wanaoibeza kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania? Kuna watu wako nyumbani wanaibeza, wanasema hatuwezi kufika kokote hapa.
Unajua mimi nikwambie kitu. Umeona Utanzania hauwezi kubadilika. Wewe ni Mtanzania, umenielewa? Wewe ambaye hautaki kusupport timu yako ya taifa, lakini hiyo ndo timu yako ya taifa. Tanzania ndio timu yetu sisi, umenielewa? Ndio nchi yetu. Kwa hiyo Taifa Stars ndio timu yetu. Kwa hiyo hatuwezi kubadilisha matokeo. Ukienda sehemu yoyote kwamba bana imefungwa timu gani, timu ya taifa ya Tanzania, wewe ni Mtanzania na wewe ndio unapata aibu. So watu tunatakiwa tusupport timu yetu, tuache ujinga wa kwamba oh si nini, tuungane kama Simba na Yanga na kuweza kuisupport timu yetu, umeelewa? Simba, Yanga, Azam, si timu gani? Hii ni jambo la kitaifa, kwa hiyo wote tusupport jambo la taifa.
Fobi, kwa kumalizia, tunamshuhudia Ahmed Ally anaingia, lakini pia vile vile Ali Shaban Kamwe, dada yetu Christina yuko pale, lakini pia vile vile tunamuona Hashim Ibwe, wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kuongeza chachu kuelekea kwenye michuano hii ya ufunguzi wa CHAN. Pengine labda hii inaweza ikaleta msisimko wa namna gani haswa kwa mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania?
Na ndio maana nikakwambia hapa tuungane watu wote. Timu zote za Tanzania ziungane kwa ajili ya kusapoti timu yetu ya taifa. Timu zote za ligi kuu, championship, sijui wapi, zote ziungane kwa ajili ya kusapoti timu yetu ya taifa. Umenielewa? Kwa hiyo wao wamekuja kina Ahmed Ally, kina Ali Kamwe, Hashim Ibwe, hawa wote wakina Christina nimemuona dada yangu, hawa wote wamekuja kuhamasisha kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ina maana wote tuungane, tupendane kwa ajili ya timu ya taifa, tusapoti timu yetu ya taifa. Hivyo yani.
Fobi, unakuja na kauli gani kwenye michuano?
Kauli ya
Kauli mbiu kwenye muziki wako, kwenye nyimbo yako.
pamoja Afrika.
Pamoja?
Afrika.
Hilo tu.
Yeah.
Hii hatubebi.
Yeah.
Hii hatubebi.
Tunabeba of course.
Hii tunabeba.
Tunabeba.
Shukrani sana.
Haya, poa, asante.